Mtazamaji wa kipindi cha Tumsifu Mungu hapa Star TV, ni matumaini yangu kwamba umesali mara mbili kwa sababu umebarikiwa na nyimbo ambazo umeziomba kwa Jumapili hii ya leo. Sasa basi, mara baada ya kupata maneno hayo mazuri kabisa kutoka katika nyimbo hizo za Injili za waimbaji wetu, mara hii nikupeleke kule katika kanisa la EAGT Temeke, Dar es Salaam. Huko nako tutapata ibada. Ibada hii kwa kweli na imani utabarikiwa na mahubiri ambayo yametolewa na mchungaji ambaye ametuongoza katika ibada hii ya leo kutoka hapo EAGT Temeke mkoani Dar es Salaam. Hongereni sana watumishi kwa kazi nzuri. Basi moja kwa moja karibu tuingie wapi? Kanisani, tukayasikilize maneno ya uzima wa milele. Mungu atukuzwe na mwanadamu aendelee kutakatifuzwa daima.
Langoni Yesu, Yesu Bwana, lango la mbinguni, oh, langoni Yesu. Shangilie Mungu wetu kwa makofi. Haleluya, haleluya.
Baba yetu wa milele, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe Mtakatifu. Watoto wako wa kiume na wa kike tumeinua shukrani zetu na sifa za mioyo yetu mbele zako Mfalme, kwa maana wewe Baba unastahili, unastahili Mfalme kupokea shukrani za mioyo yetu na sifa za mioyo yetu. Umetenda mambo mema mazuri Baba katikati yetu. Wewe u mwaminifu Baba yetu wa milele. Asante kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa mapenzi yako. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni. Hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hayupo, hajakuwepo, hata kuwepo kufanana na wewe. Wako wale wanyonge, watie nguvu, wako wale wadhaifu, wainulie wako wale wagonjwa, waponye Mungu wetu, kwa kuwa wewe ni mponyaji. Asante kwa wema na baraka zako. Wabariki watu wako Mfalme. Naomba hivi nikiamini kupitia jina zuri takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, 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 amen.
Atakapokuja Yesu kulinyakua kanisa, ni siku ya kutisha. Watu wengi wataachwa kwa sababu ya maovu, watalia sana.
Atakapokuja Yesu,
Atakapokuja Yesu kulinyakua kanisa, ni siku ya kutisha.
watu wengi wataachwa,
Watu wengi wataachwa kwa sababu ya maovu, watalia sana.
atakuja kwa siri tena ghafla kulichukua kanisa takatifu, kufumba na kufumbua, parapanda itapigwa,
Kanisa litatwaliwa na Yesu.
Mungu wetu hana mchezo tena hana upendeleo.
Kama unatenda dhambi lazima utaachwa.
Unafanya uzinzi, unafanya uchawi, pia na
Ongeza makofi kwa Yesu.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu ndiye rafiki mwema, anawapenda wote, anawaita kwake jamaa, yeye ni pumziko la maisha yako. Ukiamua leo ndugu yangu, umkubali huyu Yesu, yeye ni suluhisho la shida zako zote. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, jawabu lako tosha. Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu, jawabu lako tosha.
Bwana Yesu alikuwa na huruma nyingi, aliwaponya wagonjwa wengi, wafu aliwafufua, waliokuwa walemavu, viziwi, vipofu pia, waliopagawa na mapepo, hakuna lililomshinda. Bwana Yesu alikuwa na huruma nyingi, aliwaponya wagonjwa wengi, wafu aliwafufua, waliokuwa walemavu, viziwi, vipofu pia, waliopagawa na mapepo, hakuna lililomshinda. Mungu Baba alipoona dunia yote imepotea, Mungu Baba alipoona dunia yote imepotea, alimtuma Yesu aje hapa duniani kuokoa, kuponya na kusamehe dhambi
wote watakaotubu dhambi.
Alimtuma Yesu aje hapa duniani kuokoa, kuponya na kusamehe dhambi
wote watakaotubu dhambi.
Huyu Yesu, huyu Yesu, huyu Yesu ndiye rafiki
Mfalme wa falme, Bwana uzima, tumeleta kwako. E mfalme wa falme, jina lako libarikiwe, utukuzwe e Bwana, mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Bwana, kwa sadaka hii Mungu mtakatifu, iponye Tanzania mfalme wa falme, na uliponye kanisa lako e Mungu mtakatifu, uponye nyumba za watu wako mfalme wa falme na kazi zao pia. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuhimidi Mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Oh Baba, hakuna kama wewe, watakatifu twakuhimidi Mfalme. Baba umeinuliwa, we Yesu, we Baba, twakuabudu Mungu wetu, watakatifu, Mfalme.
Mtakatifu, na kusihi na kuomba ulibariki neno lako Mungu mtakatifu leo lipate kushinda katika maisha yetu ya Mungu mtakatifu, kama lilivyoshinda siku zote. Mfalme wa falme, ubarikiwe Mungu mtakatifu, tupae vyote Bwana uzima. Asante kwa nyakati e Mungu mtakatifu za utumishi. Asante Bwana uzima kwa nyakati za kukujua wewe. E Mungu mtakatifu, mfalme wa falme, makutano yote Bwana uzima tuko mbele yako. Bwana Mungu mtakatifu, nena nasi mfalme wa falme, ukituponya na kutuokoa na mengi e Bwana uzima. Naomba Bwana Mungu mtakatifu niwezeshe na kunitia nguvu juu ya madhabahu hii. Utukufu ni kwako, naomba nikishukuru ni katika jina la Yesu ule Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asichokiweza. Tangu kuumbwa kwa mwanadamu, mwanadamu amejitahidi kufanya vitu vingi na akaviweza. Fanya vitu vingi akaviweza. Bwana asifiwe. Lakini mwanadamu naye ametengeneza, ukiandika message hapo iende Amerika, ukibonyeza tu hapo hapo nta imefika Amerika. Huyo ni mwanadamu. Umeweza kwenda juu, umeweza kwenda katika upana wa dunia, hata chini huko ya bahari na kuvumbua mambo mengi, lakini kuna jambo ambalo mtu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma maandiko matatu. Andiko la kwanza ni kitabu kile cha Marko sura ya 3 mstari wa 27. Marko 3:27. Alafu nitasoma kitabu hicho cha Marko sura ya 9 mstari huo kwanza mstari wa 17 mpaka 20. Nitamalizia na andiko kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari ule wa 14. Kwa hiyo naanza na kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 27. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kitabu kile cha Marko sura ya 9 ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 20, mpaka mstari wa 20. Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Sasa twende kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 14. Waefeso 5:14. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kuwa hawezi mtu hawezi mtu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaposema mtu anajumuisha watu wote, awe mtakatifu, awe si mtakatifu, awe mhubiri kama mimi, awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, awe tajiri, awe masikini. Mtu hawezi kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake, yaani kuviteka vitu vyake vya huyo mtu mwenye nguvu, asipomfunga kwanza. Asipomfunga kwanza. Yesu akasema, ole wenu enyi Mafarisayo wanafiki, mnalipa zaka ya mnanaa na jia na bizari. Anasema ila mmeacha mambo makuu ya sheria. Asema kuna mambo makuu ya sheria ambayo mmeacha. Ukisoma hapo chini anasema mnachuja mbu na kumeza ngamia. Mnafanya kitu cha pata potea. Kisa mmeacha mambo makuu ya sheria. Anasema imewapasa kuyafanya hayo kwanza, na haya mengine msiache. Iliwapasa kuyafanya mambo makuu ya sheria kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo tumeacha. Kwa hiyo tunajikuta kwamba hatuwezi. Mpaka Yakobo anasema hata mwaomba hampati kwa kuwa mnaomba vibaya. Unakuta hata kama unaomba haupati, ila tu unaweza kudhani unapata, umepata, kumbe hujapata. Anasema kwa sababu mwaomba vibaya. Mtu hawezi, mtu hawezi. Lakini naweza ni kazi bure. Aingie katika nyumba ya mtu mwenye nguvu, aviteke vitu vyake, asipomfunga kwanza. Mtu hawezi, ila Mungu tu peke yake anaweza. Bwana asifiwe. Ila Yesu peke yake anaweza, ila mtu hawezi. Hawezi. Katika kuviteka hivyo mpaka dunia imechanganyikiwa, mpaka na madhabahu zimebadilishwa. Hizo ni jitihada za kuteka. Anaposema mtu mwenye nguvu shetani, mtu hawezi akaviteka vitu alivyo navyo yule jamaa. Maana Yesu akasema ni mkuu wa ulimwengu. Mtu hawezi akaviteka vitu vyake alivyo navyo, anavyomiliki, ambavyo yamkini tunavitaka, maana yeye ni mkuu wa ulimwengu. Yesu alisema mkuu wa ulimwengu yuaje, lakini hana kitu kwangu. Yuaja hana kitu kwangu. Yesu akasema hawezi mtu akaviteka hata mara moja asipomfunga kwanza. Kama usipomfunga kwanza adui yako shetani, hupati. Mtu hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda Bwana Yesu? Yesu alikuwa mlimani na wanafunzi wake kadhaa. Wengine aliwaacha kama 9 aliwaacha. Alipotoka huko akakuta hawa 9 aliowaacha wanazungumza na watu, ni kama wanabishana bishana. Yesu walipomwona wakamkimbilia. Bwana asifiwe. Yesu akauliza, mnajadiliana nao nini? Mtu mmoja katika makutano akamwambia, Bwana, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. Tena huyo pepo anambwaga chini, anatokwa na povu, anataka kumwangamiza. Lakini nikasema na wanafunzi wako wasiweze. Alisema wanafunzi ili wamtoe pepo wasiweze, maana wanafunzi hawawezi. Yesu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakamleta kwa Yesu. Biblia inasema alipomwona yule pepo akamtia kifafa. Yule pepo akamtia kifafa. Alipomwona, yaani Yesu alipomwona yule, au pepo alipomwona Yesu, akaanza kuhangaika. Alimleta kwa Yesu, lakini akasema na wanafunzi, wanafunzi hawawezi. Wanafunzi hawawezi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ila Mungu pekee. Yesu anasema mlete kwangu. Haleluya. Mlete kwa Yesu. Hilo ndilo suluhisho. Lakini mtu hawezi kumtoa pepo. Mtu hawezi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe. Mtu hawezi kumtoa pepo. Hawezi kabisa. Yesu akasema mleteni kwangu. Mwingine anasema mtu hawezi mtu binadamu Mwanadamu, mtu hawezi akaviteka vitu vya mwenye nguvu asipomfunga kwanza. Usipomfunga kwanza. Siku moja pepo shetani akamwambia Yesu, Kristo, akamuonyesha miliki yote ya dunia na hazina zake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukinisujudia. Sasa wewe unadhani utapata usipomfunga huyo? Anamwambia Yesu, nisujudie nitakupa hivi hivi. Wewe utavipata hivi hivi usipomfunga huyo. Usipomfunga haiwezekani. Haiwezekani. Mtu hawezi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Ayubu tunaambiwa wana Mungu alienda kujihudhurisha. Shetani naye akaenda naye kujihudhurisha pamoja nao. Maana hakufungwa. Hakufungwa. Usipomfunga anajihudhurisha pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mtu alipanda mbegu njema katika konde lake, ila watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Maana hakufungwa. Akapanda magugu katikati ya ngano kaenda zake, hakufungwa. No. Kwa hiyo walipojihudhurisha akaenda naye akakaa pale. Mungu kamuuliza swali, akasema, watoka wapi wewe? Watoka wapi wewe? Shetani akamjibu akamwambia, natoka katika kuzunguka zunguka na kutembea tembea duniani humo. Natoka katika kuzunguka, natoka kutembea tembea duniani na kuzunguka huko na huko humo. Anatoka katika kutembea, ameshafika hata nyumbani kwako. Samueli ya kwanza sura 4 hapo. Watu walidhani wanaweza, wakaenda kupigana. Israeli walidhani wanaweza, wakaenda kupigana wakati wamemwacha Mungu. Wakati wamemwacha Mungu anayewapigania, anayekwenda nao kwa kila hatua, wakamwacha Mungu anayewawezesha. Wakaenda kupigana na maadui zao. Maadui zao ni Wafilisti. Mapambano ya watu hawa yalianzia mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakaenda kupigana Wafilisti. Kufika huko wakapigwa watu 4,000 wakafa. Wakaenda Shilo kuileta sanduku la agano la Bwana, na Mungu yumo ndani humo. Unampenda Bwana Yesu? Wakaenda kwenye vita. Kufika kule, hey, vita kali mno. Wafilisti walipoona wameleta hii, kwanza ilipoletwa kutoka Shilo, ilipofika kambini, Israeli walishangilia wakidhani sasa tumepata mwokozi. Unampenda Bwana Yesu? Unampenda Bwana Yesu Kristo? Sasa wakahapa tumepata mwokozi, wakashangilia. Wafilisti wakasikiliza hizo kelele za nini hizo? Kuna nini katika kambi ya Waebrania? Kuna nini huko? Kuna nini katika kambi ya Waebrania? Kuna nini? Wakaletewa habari kwamba sanduku la agano limefika. Wakasema, miungu ya watu hawa ni mikali mno, watatupiga. Imefanya maajabu Misri na njia naona kwa wanatoka unakuja hivi. Sasa ya kufanya tujitie nguvu, tupambane kufa na kupona. Bwana Yesu asifiwe. Vita kaanza, wakapigwa Israeli, wakafa watu 30,000. Sanduku likatekwa. Finehasi na yule mtoto mwingine wa Eli na wakauawa, wakafa watoto wa Eli.
Yamkini ndio labda alikuwa karibu na hilo sanduku. Wakauawa na sanduku likatekwa, likachukuliwa. Mtu hawezi. Kelele zikafika kambini kwamba tumepigwa, watu wengi wamekufa na sanduku limechukuliwa. Mji mzima ukalia kelele, mji mzima ukalia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema na sanduku la agano nalo limetwaliwa. Aliposikia hivyo Eli akaanguka, akavunjika shingo, akafa. Kafa. Maana mtu hawezi. Mungu asipokuwezesha, Mungu asipoingia kati. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ajenge nyumba yake afanya bure kama Mungu hatasimama naye. Yesu akuwezeshe. Wewe huwezi. Akili yako imeshindwa, imeshindwa. Imeshindwa, imeshindwa, shirifu. Akili yako imeshindwa, imeshindwa. Nyosha mkono wako.
Baba Mungu wetu wa ajabu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema wako Baba. Tangu asubuhi umekuwa pamoja na watoto wako. Tumeona mambo makuu umeyatenda katikati yetu. Sisi wanadamu ambayo hatuwezi jambo lolote, tulikuja mbele yako ili tuwezeshwe na wewe Baba. Mungu wetu wa neema, tunashukuru kwa ajili ya neno lako uliyomtumia mtumishi wako Baba. Nasi tumepata haja ya mahitaji yetu. Tulikuwa hatuwezi, lakini Bwana Yesu umetuwezesha. Tazama Bwana, mizigo yetu sasa umeitua. Nasi tunajisikia amani, tunajisikia furaha Bwana. Tumejisikia kufunguliwa Yesu Kristo. Asante kwa kazi yako njema uliyoifanya. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Ngoi pamoja na mwinjilisti aliyehubiri saa hii kwa ajili ya kuandaa ibada hili lenye maana kubwa kwenye maisha yetu. Tunashukuru Yesu kwa kusanyiko hili kubwa ambalo Bwana Yesu umeonekana katikati yetu. Tunapoondoka sasa kwenda nyumbani Baba, tunajisikia tuna amani, tulikuwa na wewe Yesu, na kwamba Bwana hatukuja bure mbele yako Bwana. Tutayasimulia matendo yako makuu katika nyumba zetu, kwenye familia zetu na kwa jamii inayotuzunguka, ya kwamba Bwana ulikuwa leo pamoja nasi. Tabariki watumishi wako wa StarTV wanaofanya kazi nzuri na kanisa lako ili kusaidia kueneza habari njema kwa Watanzania na kwa ulimwengu kwa jumla. Ukabariki kazi yao, ukabariki Mungu wetu kazi njema uliyoifanya ambayo umechangia kwa hubiri na kupeleka habari njema iliyotangazwa mahali hapa pote ulimwenguni. Bariki vyombo vyao na kazi yao Mungu, hata watakaposafiri kurudi kwenye kituo chao. Asante Baba, tunashukuru tunapoahirisha katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa kweli naloweza kulisema kwa waumini wote wa Tanzania, tunamshukuru Mungu wetu kwanza kwa amani ya taifa letu la nchi yetu, na limewezekana hivi kwa ajili ya uongozi tunao katika serikali yetu. Tunamkumbuka rais wetu John Pombe Magufuli, tunamwombea kama alivyosema tumkumbuke kwa maombi. Kwa kweli tunamwombea na viongozi wote, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, viongozi wote wa nchi yetu. Sasa tunashikamana kudumisha amani katika nchi yetu. Na mimi naomba sisi ambao tumepata neema hii, washirika tunaompenda Mungu, tushikamane ili amani ya nchi yetu endelee kuwepo, endelee kudumu, tupate uhuru wa kumwabudu na kumtumikia pia.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline Mashauri, nimeokoka, nampenda Yesu. Nasali hapa Temeke EAGT. Tusitegemee akili zetu. Yaani tukae tukumbuke kwamba Mungu ndo anayetuwezesha sisi. Hakuna binadamu, sio fedha, sio mali, sio akili, sio elimu, sio ujanja, ila ni Mungu tu peke yake. So Napenda kuwakumbusha kwamba tunatakiwa tumtegemee Mungu. Mungu awabariki sana. Karibuni Temeke EAGT, tunawapenda.
Naitwa Boniface George Kashindie, ni mshirika wa kanisa la EAGT Temeke kwa mchungaji Ngoi. Ibada leo kwa kweli ilikuwa nzuri, tumebarikiwa sana, tumeona kwamba sisi binadamu hatuwezi, lakini tukiwa na Mungu tunaweza. Mungu ndiye anayeweza yote. Hamna lisilowezekana ukiamini.
Naitwa George Kavuna Kashindie, mshirika wa kanisa hili na kwa bahati nzuri ni mzee wa kanisa. Nimeburudika sana na kufarijika na ibada hii. Neno la Mungu limehubiriwa kwa usahihi. Kwa hiyo nawasihi Wakristo wenzangu ama Watanzania wenzangu na yeyote popote pale ninaposikika na kuniona, wamwamini Bwana Yesu. Hii ni injili ile ya zamani kabisa ya asili ambayo tangu Yesu aliyoiacha. Waachane na habari nyingine. Ni jina la Yesu tu linalotosha. Waachane na mambo mengine mengine, lakini wamkabidhi Bwana Yesu maisha yao na watakuwa salama.
Mchungaji ama mwinjilisti Ernest Rwehabura, Baba, tunakushukuru sana kwa neno ambalo umetulisha kwa siku hii ya leo. Sasa basi, sisi waamini ni jukumu letu kusuka ama kunyoa. Umetuingizia sikio hili, hatutarajii sikio la upande wa pili hayo yaliyoingia yatoke, isipokuwa yaendelee kukaa, kwa sababu ni maneno ya uzima wa milele. Asante sana Mchungaji Ernest kwa tafakari hiyo ya ujumbe wa neno la Mungu. Lakini pia nikushukuru Mchungaji Ngoi. Asante sana kwa ukarimu wako, umetukarimu vizuri. Jamani, watu wa Temeke, Mungu aendelee kuwazidishia kile ambacho mlikitoa kwetu sisi katika kipindi hiki cha Tumsifu Mungu tulivyokuwa hapo Temeke, basi aendelee kuwajaza, muendelee kuneemeka. Sawa ndugu zangu wa Temeke EAGT, nina imani kabisa mmefurahia kipindi hiki cha leo, na pengine kuna mmoja hapo roho yake nasema ama moyo wake, hivi watarudi lini? Mkituita tutakuja, hatutaacha kuja. Tunawapenda sana. Kipindi cha Tumsifu Mungu kinawapenda watu wote. Msisite kutualika Tanzania, hata nje ya Tanzania. Sisi tutafika tu, kwa sababu Star TV inapasua anga za mbali, anga za kimataifa, sio Tanzania tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Kipindi hewani kilikuwa ni Tumsifu Mungu kutoka hapa Star TV kwa leo. Niwashukuru sana wenzangu ambao nilikuwa nao, ndugu yangu Joseph Nanga pamoja naye Emmanuel Makuliga, ndio waliosababisha haya yote kukujia wewe mtazamaji wa Star TV katika kipindi hiki cha Tumsifu Mungu. Mpaka Jumapili inayokuja, kwa niaba yao wote, naitwa Godfrey Joseph Mahonge, mtumishi wako nisiyestahili, lakini kwa huruma ya Mungu ninaendelea kustahilishwa. Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Tumsifu Yesu Kristu. Jumapili njema, kwa heri.
Na tukifika kwa Baba tutavishwa taji. Na tukifika kwa Baba tutavikwa taji. Na tukifika kwa Baba tutavikwa taji. Na tukifika kwa Baba tutavishwa taji mama. Hawa ndio wanangu waliotoka duniani, wamefanya kazi japo kwa matatizo, wameshinda ulimwengu na dunia. Na tukifika kwa Baba tutavikwa taji. Na tukifika kwa Baba tutavikwa taji mama. Na tukifika kwa Baba tutavikwa taji baba.